Robert Malala ameandaa taarifa hiyo.
Kwenye kura mchujo ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 11 mwezi huu katika kaunti ya Busia ili kumpata yule ambaye atapeperusha bendera ya ODM kwenye uchaguzi mkuu. Vuta ni kuvute ni baina aliyekuwa mbunge wa Funyula Dr. Paul Otuoma na mwakilishi wa wanawake Florence Mutua. Tayari Dr. Paul Otuoma amempendekeza aliyekuwa mbunge wa Teso Kaskazini Arthur Odera kuwa mgombea mwenza, huku baraza la wazee la jamii ya Iteso na ubunge la Teso Kaskazini wakiwaidhinisha wawili hao kuwania kiti hicho.
On behalf of the leaders, elders, and groups representing the Iteso North community today, the 4th April 2022, we have agreed on the following declarations: that we agree to forward one Honorable Arthur Odera as a deputy governor to Dr. Paul Nyongesa Otuoma for the gubernatorial position in 2022 elections. Teso North leaders and groups here represented will mobilize the community towards the vote for Dr. Paul Otuoma.
Otuoma amewataka viongozi wa kisiasa katika eneo hilo na kaunti ya Busia kwa jumla kukoma kuchochea wananchi kwa misingi ya kikabila, hali ambayo huenda ikazua uhasama baina ya jamii.
So let us not convert an election context tukuje tuingize even cultural things ambazo jamii zimeishi pamoja, tuanze kupakana matope. Kuna matamshi ingine ambayo imesemwa kunihusu. Mimi nilikuwa nafikiria tu labda ni propaganda ya siasa. Lakini unapata saa ingine if you don't correct that, inabaki kwa wananchi. Kama jamii, pahali tulikosa, mimi nitaomba msamaha. Lakini pia kama ilikuwa propaganda na bado inataka kuenezwa, itakuwa pia kama wananchi wema, wazee wema, jamii njema, pia kuhakikisha kila mtu anapata haki yake.
Kwa upande wake, Arthur Odera amekiri kuwa yuko tayari kuwa mgombea mwenza wa Otuoma ili kuunganisha jamii na kutekeleza miradi za maendeleo kwa wakazi wa kaunti ya Busia.
Mimi namuelewa. So when I talk about him, siongei mambo yake ambayo nimesikia. Mimi nawaambia mambo nimeona na macho yangu, na mimi nimekubali tufanye kazi pamoja ndugu yangu. We believe in the same things. Tufanye kazi pamoja, tutafute kura, tushinde hiyo kura, tuje tufanyie watu wetu kazi. Busia must taste the good of devolution. Hatujaonja? Aliokono? Hatujaonja utamu wa devolution. Kama mnataka kujua, muende muulize watu wa Makueni. But I believe with Dr. Otuoma as our governor, we shall begin to talk about Busia soon.
Wakati huo huo, mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala amekariri kwa jamii ya Iteso na Waluhya wameishi kwa amani kwa miaka mingi na wako tayari kumpigia debe Otuoma kumrithi Ojaamong.
Muteso na Muluhya, we have never fought. We are the only county to live in peace and we will not allow anybody to interfere with our peace. Usijali Waluhya wamesimama wangapi. That should not be your worry. Sisi siku ya kura tumekuja kusema Waluhya wasimame wengi, lakini Mluhya ule tumeona ni Otuoma. Pigia Otuoma kura. Basi tu ukishapiga hiyo.
Kuidhinishwa kwa Otuoma na baraza la wazee wa jamii ya Iteso kunajiri siku chache tu baada ya kuungwa mkono na baraza la wazee wa jamii ya Waluhya. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.